Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mungu tuliye naye, Mungu aliyetufanya siku ya leo tuweko mahala hapa, anajifunua katika tunda linaloitwa upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa hiyo kila mmoja ambao umepata neema ya kuwepo mahali hapa, jitahidi sana kuruhusu moyo wako ubebe hili tunda ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Tukiruhusu hilo tunda ndani ya mioyo yetu, ndo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu si jengo, Mungu si dhehebu, Mungu sio Upentekoste. Anajitambulisha katika neno, katika ufahamu, katika matendo mema. Watu wa Mungu, Kristo amerejea. Katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo, miaka 1000 ya kutawala na kumiliki chini ya jua, tunafunuliwa na kufunguliwa ufahamu. Kwa hiyo urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo ndani ya ukoo wa Mwansasu, kwamba ukishaingia manake uko huru sasa, unakuwa umefunguliwa ufahamu wako. Kwa nini ufahamu unachukua nafasi katika hali halisi ya urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo? Ni kwa sababu shetani amefungwa miaka 1000 na amegongwa muhuri. Kwa ule muhuri unajitambulisha kwamba yeye ni baba wa uongo, kwamba aliishika hii dunia na akatuaminisha kwamba yeye ni baba, kwamba yeye ana kila kitu, wakati sivyo. Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Tujitahidi sana kutembea kwenye tabia iliyo njema, ambayo hiyo tabia iliyo njema inamwakilisha Mungu, ndo Mungu mwenyewe. Tabia zile ambazo zilipandwa ndani mwetu zinazomwakilisha shetani, ambazo ni tabia mbaya, tukiendelea kuziishi, huyu Mungu hataonekana kwetu. Lakini kumbukeni, nimefundisha sana namna ya kuonekana kwa Mungu kwako, ni kwamba ni pale ambapo maombi yako yanakuwa yanajibiwa, anakuwa ndiye Mungu mwenyewe ameonekana kwako. Kwa Mungu hatumuoni kwa jicho la kimwili. Kumbe tulionao unasema kutoa. Kutoa. Lakini neno lingine la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea. Ombeni nanyi mtapewa. Yaani maana yake kumbe tunapishana. Heri kutoa kuliko kupokea. Alafu ujumbe unasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa ile roho ya kupenda mbele zake Mungu kumuombaomba tu haileti tija.
Leo tumefanya ibada inayobeba agano. Maana ya agano ni makubaliano. Maanake mimi mtume wakati natumwa kuja kwenye hili anga la Njombe na Tanzania nzima kwa ujumla, kuna maagizo nilipewa kwamba ninapokuwa kwenye hii madhabahu niwe mwepesi kutoa. Nikiwa mwepesi kutoa, yale ninayoyaomba kwake Mungu yatatokea. Unaona? Kwa hiyo tusikae na tukasimama tu kwa sababu tumeambiwa ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona. Lakini hizi pilika zote za hili neno lazima uwe kwenye kanuni ya kutoa. Kwa leo tumefanya hiyo ibada kama kanuni nilivyoagizwa, kwamba ili miujiza iwepo, watu wafunguliwe, watu wakombolewe, watu waponywe, manake lazima nibebe roho ya utoaji. Na roho ya utoaji inasimama na tunda la upendo. Kama una upendo huwezi ukatoa. Ndio maana ukimpenda mtu bwana, hata kama kalikuwa kadogo, tatoa tu. Tatoa. Kwa cha msingi zaidi tukae sana na upendo ndani ya mioyo yetu, ili roho ya utoaji ichukue nafasi. Kwa hii madhabahu, ili Mungu aweze kushuka, ni hilo sanduku la agano, ndani yake kuna utoaji. Haya ni maagizo niliyoagizwa katika kufanya kazi yake huyu Mungu mahala hapa. Kwa ningependa nikuambukize hiki kitu na wewe. Nikuambukize. Naomba nikuambukize. Utafaidika ukipokea kutokea. Utafaidika sana. Sana. Kutoa. Kumbe kanuni ya Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ni kujua kutoa. Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11 mstari wa 24. Umepaona? Bado. Enako kazoezi kana shida kwenye kanisa. Neno la Mungu linasema katika Matendo 11:24, maana alikuwa mtu mwema. Maana alikuwa ni mtu mwema. Kumbukeni, mtu na mwanadamu ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti.
Huyu ambaye mtu alikuwa ni mwema, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu na imani. Kwa hiyo kumbe katika ibada ya utoaji inahitaji ubebe roho iliyo njema. Moyo wako unatakiwa umpe nafasi Roho Mtakatifu. Akishakaa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako utabeba imani. Ukishakuwa na imani utafanya ibada ya utoaji. Maana alikuwa mtu mwema. Mtu mwema, alikuwa hana hila. Hakubeba moyo wenye hila. Alikuwa sio mtu wa zengwe wala fitina. Huwezi kaa umeokoka una wivu wivu tu, majungu majungu, vimaneno maneno tu. Wewe hata ungehubiriwa sana hakutakuwa na matokeo. Kwa hiyo kumbe mioyo iliyobeba roho yenye wema ndiyo inayompa nafasi Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akishakaa ndani ya huo moyo, anamkumbusha huyo mtu aliye mwema kwa njia ya imani ili aweze kufanya ibada ya utoaji. Kuna gharama kubwa. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kumbe ukibeba hii roho ya wema na ukaongozwa na Roho Mtakatifu katika imani, ukawa mtoaji, nyumbani kwako kutabarikiwa, manake maisha yako yatabadilika. Manake chambo mojawapo ya kumfanya Kristo awepo chini ya jua na watu wakajua thamani yake ni kutoa. Kumbe Bwana, ibada ya utoaji Bwana ni chambo ya kuwafanya watu waje kwa Kristo. Kwa kumbe kwa Kristo watu hawana imani wala wasogei, ni kwa sababu sisi tulioko ndani hatuna ibada za utoaji. Neno la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea. Tunafundishwa hapa na tunakumbushwa, kumbe ili neema ya Kristo ijae ndani ya maisha yetu ni lazima tuwe na moyo wa utoaji. Lazima. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Manake kumbe ukifanya ibada za utoaji ni lango linafunguka kwenye nyumba zetu, kwenye familia zetu. Tunaungana kwenye madhabahu ni kwa sababu pana upendo, pana mioyo ambayo si ya hila. Kumbe tunafanya hii ibada ya utoaji lengo na kusudi kwa Kristo watu waongezeke. Mimi ndio najifunza. 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Sauli afanye nini? Kwa nini Sauli anatafutwa? Tujifunze.
26. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Sauli alivyoonwa uko Tarso akaletwa Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kiundani inaonekana pale Antiokia palikuwepo na injili inahubiriwa ya Yesu, lakini ilijaa mioyo ambayo sio ya utoaji. Ukristo sio dini. Leo ndio tunajifunza. Kristo sio dhehebu. Ukristo ni tabia. Ukristo ni mabadiliko ya tabia. Tunaona ongezeko la watu wakajifunza namna ya kufanya ibada za utoaji, kanisa likakua. Kanisa lilivyokuwa, wamefundishwa kanuni halisi, akaongezwa mtume hapa, Sauli huyu, Paulo wa Tarso, alete nini hapo Antiokia? Kuna kitu aliitwa akilete cha msingi hapo Antiokia. Akawafundisha namna ya kufanya ibada ipasavyo ya utoaji. Watu bwana wakaongezeka, wakaondoka kwenye Upentekoste, wakaondoka wakaachana na madhehebu, ingawa yanamhubiria Yesu, lakini mioyo yao sio utoaji. Ingawa wamebatizwa kwa maji mengi, lakini mioyo yao sio ya utoaji. Kanisa lilidumaa. Kwa ukiona kanisa limedumaa, jua kwamba roho inayotawala mara pale ni roho ambayo sio ya utoaji. Lakini ninachotaka tujifunze zaidi hapo Antiokia, kwamba kumbe Wakristo, Ukristo ulizaliwa mara pale. Wakristo manake mabadiliko ya tabia yalianza kuonekana pale Antiokia, na ilianza kuonekana baada ya kufika Sauli, Paulo ambaye ni mtume aliyetokewa na Yesu. Na katika kutokewa na Yesu alipewa ujumbe, ibada maalum. Ni ibada ya namna gani? Ni kutoa. Kwa kumbe watu mara pale walifundishwa wakawa wengi, wakaingia wakawa ni wanafunzi wa Yesu, wakaitwa Wakristo. Wa Kristo sio dini, ni tabia, ni matendo mema. Huwezi ukawa Mkristo ukasema umekamilika wakati roho yako sio mtoaji. Mkristo wa Kristo, mfuasi wa Yesu wa urejeo, lazima ujengeke kwenye mifumo ya utoaji, ndio utahesabika. Na maana ya kuhesabika watu wa Mungu, manake kutakuwa na mabadiliko ya maisha yako. Utamwona huyu Yesu wa urejeo ambao ni Kristo akifanya kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Wa Kristo. Kwa wa Kristo wa kwanza walionekanika pale Antiokia. Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kujua zaidi. Nikihubiri sana, nikifundisha sana kwamba Kristo sio dini, watu wanabisha. Kristo ni tabia. Ulokole sio dini. Wokovu sio dini, ni tabia.
Unaweza kuwa umeokoka nini na nini, unavaa nguo mpaka huko sijui vitu vingi, lakini tabia yako. Tabia. Unajua tunajifunza hiki kitu ni rahisi sana. Tabia. Tunajifunza hapa Antiokia hapa. Baada ya kufika mtume akawajaza mfumo halisi wa Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Ana tabia ya namna gani? Matoleo, utoaji. Lugha rahisi wanasema ushiriki wa kujenga ufalme wa nani? Wa Mungu. Mungu anasema hivi, anawahitaji watakaomwabudu katika roho na kweli ili awahudumie, hatimaye waujenge ufalme. Nenda mstari wa 29. Mstari wa 29 unasema, na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa. Wale wanafunzi sasa waliofundishwa namna ya utoaji, kila mtu na kila mmoja. Nalirudia tena hili neno, inasema na wale wanafunzi, si tayari wamekuwa wanafunzi, wamekuwa Wakristo. Na kama wewe ni Wakristo, unataka kazi ya Mungu afanye na wa mataifa. Wewe umevaa beji tu inayokutambulisha kwamba wewe ni Mkristo. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Yudea. 30. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Paulo. Wale waliohubiriwa Injili walitoa madhabahuni kwa sababu ya ibada inayokuwepo kila mwisho wa mwezi, kila mwanzo wa mwezi. Walitoa lengo na kusudi wapewe wahitaji, ndio lengo. Lakini tusisahau imani ndani yake. Na wale wanaobeba imani ni wale waliojengeka na Roho Mtakatifu ndani mwao. Hao ndio wana uwezo wa kufanya ibada za utoaji. Kumbe ukifanya ibada za utoaji kwa wahitaji unabarikiwa. Tunaona hawa waliofanikiwa. Kila mtu alijitathmini, nimefanikiwa kwa kiwango gani, na nikishafanikiwa yani pasa nifanye nini? Heri kutoa kuliko kupokea. Hey baba, mimi kila siku takuja tu hapa baba baba. Hawa wanafunzi ambao waliamini, wakatii, wakashiriki ibada ya utoaji waliweza kufanikiwa. Na baada ya kufanikiwa walifanya ibada ya utoaji misaada kwa wahitaji. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kama Wakristo, ili Kristo aweze kutenda kitu kikubwa ndani mwako, lazima uwe na utayari wa kufanya ibada za utoaji. Mimi nalithamini sana, nalijali sana, kwa sababu wakati nakuja na hii kazi napewa, niliambiwa nifanye haya. Sanduku la agano ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa ukishiriki ibada pamoja na mimi, ukaleta mahali hapa, malango yako yalikuwa yamefungwa yatafunguliwa. Lakini tulio wengi malango yetu hayafunguliwi ni kwa sababu mioyo yetu haina utayari wa kufanya ibada ya utoaji. Wagalatia 2. Wagalatia 2.
Mtu wa Mungu yoyote anayetumwa lazima atumwe na kitu. Lazima atumwe kitu. Lazima atumwe. Lazima atumwe na kitu. Anayekutuma nani? Ni Mungu. Mungu wa haki. Mungu anayejua wajibu. Ningetumwa na mwanadamu, hizi sadaka zingekuwa zinaenda kwa wanadamu, sio kuwapa wahitaji. Si alikulipia ada uende chuoni bwana. Si nimeona mada yenu asubuhi ya kusomea. Someni sana. Mtagombana sana kisa tufungu tu 10. Si mmesomea? Lakini hamjui, mnafunga malango. Mnafunga malango. Wewe njoo hapa omba omba tu. Mnafunga malango. Endelea kuomba. Jifunze kufanya ibada za utoaji. Wenye mioyo ya namna hiyo Mungu hajawahi kuacha kamwe. Nasema kweli. Ukitaka umuone Mungu wa urejeo, mjali yeye kwanza. Mjali yeye kwanza. Wagalatia 2 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, tena Yakobo, Kefa na Yohana waliosifika kuwa ni nguzo, waliosifika kuwa ni nguzo, ni msingi wenye ibada maalum ya utoaji. Kefa, Yakobo na Yohana, hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Walikuwa waaminifu, walikuwa watii. Walisifika kuwa ni nguzo. Walipoitambua ile neema niliyopewa, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kulia wa kuonyesha ushirikiano. Mwili wa Kristo haujengwi kwa kidole kimoja. Niko hapa ningesema niwepo tu kwa sababu mimi ni mtume, bila nyinyi, bila Walawi, bila wanani, kazi isingeenda. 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 Tena Yakobo, Kefa na Yohana waliosifika kuwa ni nguzo, waliponitambua ile neema niliyopewa, walinipa mimi na Barnaba mkono wa kulia na kuonyesha ushirikiano, ili sisi twende kwa mataifa, nao waende kwa watu wa tohara. 10. Ila neno moja tu waliotuhakikishia, tuwakumbuke maskini. Nami neno hilo hilo nilikuwa na bidii kulifanya. Bidii. Tunamuona kabisa mtume hapa Paulo anasema neno moja tu walituakia, tuwakumbuke maskini. Nami neno hilo hilo nilikuwa na bidii, nilikuwa na bidii kulifanya. Kwa hiyo vita kubwa watu wa Mungu ya namna ya kubarikiwa ni ibada ya utoaji. Utatoa wiki ili wiki inalokuja shetani anajua unaenda kubarikiwa, anafunga.
Heri wenye moyo safi, hao watamwona Mungu. Heri mwenye kuridhiwa, ufalume wa Mungu ni wao. Unakuwa mkati mwa Yesu, amani tele, ndoa ina amani, afya tele. Kwa nini? Ibada ya utoaji. Lakini hii ibada ya utoaji nilikuwa na bidii nayo sana. Nini? Nataka Mungu ajifunue. Tusisahau, ukifanya hii ibada ndani ya kanisa, kumbe watu wanaongezeka. Manake unakuwa umefungua nini? Lango. Kumbe tunajifunza, ukiona watu kanisani hawaongezeki, wewe mkono wako mfupi, nyosha mkono. Si unataka ufike mlangoni? Nyosha. Mungu yuko mlangoni. No, wewe hivi. Kesho tena ibadani. Mungu, mimi naomba, mimi mbao haziuziki, hazitauzika, mkono mfupi. Muulize jirani yako, mwenzangu, mkono mfupi. Ndio Mungu aliniumba nao hivi hivi. Mungu fundi anaumba mikono mifupi. Mungu fundi. Hey, hey. Mungu fundi. Ninachompendea Mungu ni fundi, acha. Wengine mikono mirefu, wengine mifupi. Huyu Mungu acha. Unajua duniani kuna wanene, kuna warefu na wafupi. Wewe tukiona wewe mwembamba wewe mnene. Kwa ukiona wewe unenepi ni wewe tu. Ila tukiona wewe mfupi hapo. Sasa una mimi umri mkubwa lakini si kafupi. Kwa nini nisiendi juu kama yule wa mlangoni? Ila ukiona wewe mwembamba, tafuta unene upo. Shida. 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 Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtaona. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini ndani ya haya yote, watu wa Mungu, tufanye ibada za utoaji. Katika kutumwa kwangu kwenye hii madhabahu, lazima tufanye ibada za utoaji. Jifunze na ujitahidi ukiwa kwenye hii madhabahu ya Homina ili uweze kuvuka hapo ulipojitahidi sana kuwa na mkono mrefu. Unifikie mimi hapa. Hata ukiwa mlangoni huko. Fikisha hapa. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha watu wa Mungu, na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako shika neno. Mwambie tena. Mwambie kalitendee kazi. Mwambie mkono wako kawe mrefu. Mwambie kunjua huo. Mwambie tena kunjua. Ni wakati wa kujenga nyumba ya Mungu. Kunjua mkono. Haleluya. Amina watu wa Mungu, tusimame.